Bima Pub, urahisi wa maisha.
Majira kama ya saa 7:30 saa 8 kasoro hivi nilivamiwa na watu wasiojulikana lakini maarufu kwa jina la Panya Road. Basi nilivyoshtuka tu usingizini, hawakuwa na jambo lingine, nasema tunataka pesa, tugee pesa, wakanipiga panga. Unaona hapa sikioni na kwenye mkono hapa wamenipiga panga. Baadaye wakafanikiwa kuchukua TV na simu yangu pamoja na wallet ambayo ilikuwa ina hela ndani na vitu vingi tu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vipo karibu pale na ndani kwangu.
Nikapiga kelele kuwaita wanangu ndani. Akina Noeli tokeni, akina Noeli tokeni. Nilivyopiga zile kelele sasa ndo akaja wavulana wawili na mapanga. Mwanangu sasa akawa ameshafungua lile geti. Ndio nilivyoona vile nikamwambia Noeli funga funga. Kwa hiyo alivyofunga wale wakawa wanamfuata yule Noeli, wakapiga teke, wakapiga panga mbili. Lile geti limechanwa. Kwa hiyo hicho ndio nilichoshuhudia.
Walipofika walisukuma mlango kupiga na jiwe kitu kizito. Walipofika ndani wakafikia kwa tugee hela, kama hakuna pesa wananipiga mapanga kama wanavyoniona hivi mwandishi wa habari, mpaka kichwani. Wakaona hela hakuna, wakachukua simu, bado wakadai bwana tuongeze, tupe pesa, wakaongeza tena mapanga mengine. Mwisho wa picha akaona pesa hakuna, basi wakaona wazoe vile vilivyokuwa ndani, wakaondoka.
Mnamo saa 7:45 tulikuwa tumelala, ghafla tukasikia milango inavunjwa. Baada ya mlango kuvunjwa, watu wakaingia ndani. Walikuwa watu kama wanne waliokuwa ndani. Kwa nje sijajua walikuwa wangapi. Walivyoingia ndani, walitujeruhi kwa kutupiga, kwa kutupiga mabapa. Walitupiga mabapa wakataka pesa pamoja na simu. Walibadilika kuchukua simu ndani, wakachukua redio, wakachukua TV, wakachukua na pesa. Wakaondoka. Maana mimi nilikuwa nakataa kutoa pesa. Baadaye wakaniambia tutawajeruhi watoto. Kwa hiyo baada ya kusema watajeruhi watoto, mimi ikabidi nifanyeje, nitoe pesa. Huyu mama alikuwa anapiga kelele. Baada ya kupiga kelele, wao wakampiga panga ili afanyaje, anyamaze asipige kelele. Kwa hiyo alizurika kutokana na kupiga nini? Kelele.
Ile tunakaribia kuona lango la geti la Sabato, kanisa la Sabato, mbele tumekuta kikosi cha watu ni wengi zaidi ya 20. Siwezi kuwahesabu, ila nilishtuka kwa sababu wote wana rungu, wana mapanga, yani ni wengi, halafu hawajulikani nyuso zao. Pale nikahamaki, nikachanganyikiwa, kuruka siwezi, na wanamwambia yule dereva hapo hapo, wanazidi kumsogelea. Sisi tuko kwenye pikipiki. Kwa hiyo walichokifanya wale wengine wakaja pale wakatupushi sisi, tukadondoka wote. Mimi nilikuwa na pochi yangu. Hii pochi namshukuru Mungu haikuibiwa. Hii pochi niliivaa ilikuwa hivi. Kwa hiyo walivyonipushi nikailalia hii begi. Lakini begi langu kubwa la vitu vyote ambavyo nilikuja navyo kutoka Dodoma alikuwa nalo yule baba ambaye alikuwa kule amekaa mwisho. Kwa hiyo amelivaa naye. Kwa hiyo walimchojoa lile vizuri tu kama la kwao. Napotoa maagizo kama serikali, wawe na ushirikiano na wale wananchi. Kwa sababu sisi mtaa huu ukweli kabisa, mimi mwenyewe ni balozi wa shina namba 7. Tulishaweka sungusungu wa kutosha na tulikuwa tunalinda watu kumi kumi kila siku. Tumeenda ndani ya siku 27. Alafu tukaambiwa serikali inaleta watu. Serikali inatuletea watu. Sisi tuache. Kwa hiyo siku ya 28 tulishindwa kuweka watu kwenye lindo. Halafu baadaye ulinzi haukujulikana. Na watu walikuwa wanajitolea wanalinda bila hata senti 5. Walikuwa wanalinda nikiwa nawaongoza. Lakini walivyosema tena tumesitisha, serikali inaleta watu, ikawa tena ni ngumu. Sasa unapositisha, watu walikuwa kazini, umewakatisha tamaa, halafu majanga yanapotokea unaanza tena kusema turudie tena yale ambayo yalikuwepo toka mwanzo. Unakuwa umeshawakatisha watu tamaa. Na ule nguvu ambayo ilikuwepo toka mwanzo ni kama unakuwa umeiua. Kwa hiyo kuanza tena inakuwa ni kazi.
Hili neno limekuja kwa wakati wake. Nyakati hizi sio nyakati nzuri kwa watu kuacha kushikilia hiyo dhana ya ulinzi shirikishi. Miaka hii na miaka mingine ijayo ni jeshi kushirikiana na jamii katika kutokomeza uhalifu miongoni mwa wananchi ambao wanateseka sana na vitendo vya wahalifu. Kwa hiyo jamii inapaswa ishiriki kwa kiwango kikubwa, na ushiriki wake unatokana na namna ambavyo sisi tunaenda katika maeneo tofauti tofauti kwa kuwatumia Askari wetu wakaguzi kata, polisi kata, wa viongozi kuingia katika vijiji, katika vitongoji, tukizungumza na viongozi wa vitongoji, viongozi wa vijiji, lakini pia na wananchi. Tumefanya mikutano mingi kuwaelewesha kuhusiana na ulinzi shirikishi. Maeneo mengi wametuelewa, na ndio maana unaona uhalifu umedhibitiwa kwa kiwango kikubwa. Lakini yapo baadhi ya maeneo ambayo bado uhalifu upo. Hilo lazima tulielewe, bado lipo, upo. Lakini hii ni kutokana na yale tunayoyahubiri. Viongozi wachache wanakuwa hawawezi kuyashika na kuyatekeleza vizuri, ili eneo lao lisiwe na uhalifu kama vile maeneo mengine ambayo hayana uhalifu, pale ambapo viongozi wa maeneo hayo wanatusikia na kuyafanyia kazi yale tunayoyafanya. Umma unapaswa kutuelewa na umeshatuelewa. Pale ambapo viongozi wa vijiji, viongozi wa vitongoji watafanya uzembe kuacha vile vikundi ambavyo tumekwisha vitengeneza vya ulinzi shirikishi, wakawaanza kuwadhoofisha wale vijana ambao wana nguvu ya kuweza kulinda katika maeneo yao, wakaanza kuwakatisha tamaa kwa makusudi yao, basi sisi tunakuwa hatuwaelewi hao viongozi. Tunachoomba ni kushirikiana na viongozi wa vijiji, viongozi wa vitongoji, kuyalea yale makundi ambayo tumeyatengeneza kwa kipindi kirefu na kwa nguvu kubwa, yale ya kulinda jamii kwenye maeneo yao. Sasa viongozi wasipotuunga mkono sisi, hali ndio itakuwa inaonekana ya uhalifu katika maeneo hayo, kwa sababu lazima tujilinde, lazima watu watoke. Sisi polisi tuko nao bega kwa bega, lakini sasa kwa sababu unaweza ukakuta hatukai kwenye jamii, matendo yanayofanyika kwenye jamii tunapaswa tuyapate kutoka kwa wanajamii, watuletee kwamba sehemu fulani hali inavyoonekana iko hivi na hivi na hivi, alafu sisi tuchukue sasa hatua ya kuingia sambamba na wale walinzi ambao wako kule kwenye jamii. Tukichukia uhalifu, kila mtu akiwa na mzigo wa kuchukia uhalifu kwenye eneo alipo, tutakuwa salama. Lakini wakiwepo baadhi wakaona uhalifu ni kwa faida yao, basi hapo ndio utakuta mambo yanajizusha ya kihalifu. Sasa niase jamii wote tuchukie uhalifu, tuone msingi mkuu wa kuishi katika hali salama ni kuchukia uhalifu. Leo linafanyika kwa mmoja, kesho linaenda kufanyika kwa mwingine. Yule ambaye alikuwa anakumbatia uhalifu linakuja kutendeka kwake, na ambalo ni zaidi ya hili la huyu. Kwa hiyo tuibue, tufichue wahalifu, tufichue uhalifu, tufichue miundombinu yao wanaoitumia, tufichue maficho yao, watuletee sisi polisi, tutafanya kazi kubwa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.